Simba na Yanga wakiendelea kunidharau, wakiendelea kuniziaki, hawana maisha. Robo fainali hawaingii wote. Hakuna cha Yanga, hakuna cha Simba. Si kwa sababu wachezaji ni wabovu. Simba ina wachezaji wazuri, Yanga ina wachezaji wazuri, ila hawana viongozi. Viongozi wa Simba na Yanga wana tatizo, wanaamini uganga na uchawi kuliko kumwamini Mungu. Na ndio maana mimi nikawaambia kama wana waganga na wachawi na kuna wachungaji na manabii wengine wanawaamini kwamba wana uwezo wa kuwafanya wasonge mbele, watoboe. Neno langu ni sheria. Mnaweza mkanikataa na mkaendelea kunitukana, viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga na mashabiki yote, mkanitukana, mkanidharau, lakini neno la kinywa changu litasimama. Ndio nimesema mimi ni Mungu juu ya Simba na Yanga. Yaani mkubali mkatae, Mungu amenipa nguvu ya uungu juu yenu. Lazima viongozi wa Simba na Yanga wamheshimu Mungu. Na ndio sababu nasema wasipoleta sadaka kwangu hawaingii robo finali. Hamuingii kabisa. Kwa mara ya kwanza hamuingii wote. Lakini leo timu ya Yanga viongozi wake wakaona ninachozungumza kina maana. Wakaona ninachokizungumza kina maana. Leo Yanga akija mbele yangu kwenye mechi zinazokuja nawapa ushindi wote. Viongozi wa Simba akija mbele yangu na sadaka zao nitawapa ushindi, wataingia robo finali, watakwenda mpaka nusu finali. Ligi iliyoisha niliwaambia Yanga, leteni sadaka hapa niwape kombe la Afrika. Wakanidharau. Walivyodharau nikanawa maji. Walienda wapi? Walifurukuta. Simba kabla mechi hajaanza ligi ya ndani niliwaambia Simba nawapa nini? Nawapa ushindi na makombe ya ligi hii 2023 na 24. Nawapa. Ishara kuwapa, nawapa ngao ya jamii wapi? Tanga. Simba walichukua. Na nikawaambia kwamba kwenye ligi hii Yanga atakuwa mshindi wa tatu. Kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho nini? Wa mchezo. Niliwaambia Yanga hajashika nafasi ya tatu. Salishika. Unabii hujatimia. Lakini Simba hawakurudi kwangu kunishukuru, kusema mchungaji na kushukuru. Hata kama hawaamini manabii, sasa mchungaji wa kushukuru, hii ndio sadaka yetu au hii ndio zawadi yetu. Hii na mimi nirudi mbele za Mungu wangu nimwambie Mungu asante. Simba baada hapo ikaja ligi mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 5. Simba wakajimamba sana. Nikawaambia kwa sababu hamkuja kuniona. Ilikuwa tarehe 1. Tarehe 5 mnafungwa na mtaomboleza maombolezo makuu. Na tarehe 3 ilipofika nikatangaza magoli. Nikasema goli la tarehe 1, goli la tarehe 2, la tarehe 3, goli la tarehe 5. Kwa hiyo Simba watagongwa magoli mangapi? Magoli 5. Waligongwa hawajagongwa? Sasa mimi si nabii. Waache mambo ajabu ajabu. Ifikia toto tuheshimiane. Tuangalie mwaka juzi Yanga alicheza na Simba wapi? Uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Nikamwambia Yanga kwamba utamnyonya Simba hiki. Baada ya kumfunga kimoja kila Simba, Yanga akainua Mzee Mpili. Hey, Mzee Mpili wakampa mpaka ma promotion pa GSM na nini nini. Nikawaambia, nikachukua spika yangu nikaenda pale Msimbazi. Nikafanya unabii mbele ya wachezaji wa Yanga wa Simba. Washabiki wa Simba, ofisini ya Simba pale Kariakoo. Ingieni tumtaona. Nikasema tarehe 25 mwezi wa 7 kule Kigoma Yanga naye atanyonywa kimoja, na akinyonywa na Mzee Mpili atapotea, na neno la nabii halipotei. Na nikasema watende kama mbwa, hawakubweka. Yaani ina maana viongozi wa Yanga na Simba hawawezi kuunganisha hizi doti doti. Wakaonyesha doti doti doti, hawawezi kuunganisha. Au viongozi wa Simba na Yanga hamna washauri?
Sasa mimi nishawaambia, by the way, munielewe, msiponiona robo fainali hamwingii, Simba mwingii, Yanga mwingii, na hakuna kufuta kauli yangu. Mimi ni nabii, mimi neno langu ni sheria. Mtanikataa mimi sawa, lakini hamuwezi kupinga unabii na utoa. Mungu awabariki, Mungu awainue.